Masikani ya Mungu na kuomba kwa Roho, Baba unirehemu nami Sayuni.
Nenda ukabarikiwe, ukabarikiwe. Nenda ukapone, nenda ukapone, ukakombolewe, ukabarikiwe.
Watashindana lakini hawatashinda kwa jina la Yesu aliye hai. Tuna uwezo wa kwenda kama nyati na kwa safu za anga, maana uwezo wa malaika unasimama upande wa kanisa. Kama sawa, tuseme sawa sawa.
Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako, Transformer, Supercharge, Caterpillar, SMG, Chifu Mwamtembe. Wiki hii atagawa maji ya upako aliyoyaombea yeye mwenyewe siku 21. Maji ya miujiza. Una magonjwa yasiyopona, una mikosi, una maumivu katika maisha, unafanya mambo hayaendi. Jumapili hii maji ya miujiza yaliyoombewa na mzee wa upako, mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania, aliye na mafundisho yenye mashiko Tanzania, atagawa maji Jumapili hii kuanzia saa 4 asubuhi katika ibada na maombezi Ubungo Riverside kwa mzee wa upako.
Huu ni mwaka wa viwango vingine. Mungu wetu ametutangulia katika jina la Yesu aliye hai. Yaliyoliwa na palale na madumadu yanakwenda kurudishwa. Miaka yetu ya hasara inakwenda kufidiwa. Tangu Selous hata Kilimanjaro hata Rungwe hata bahari zote za nchi zitasujudu, manake Mungu wa Ibrahimu ametutangulia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ili kurudisha yote yaliyoliwa na palale na nzige na madumadu. Kwetu hakuna uganga wala uchawi utakaofanikiwa, asema Bwana wa majeshi. Haleluya!
Ukifika Riverside utaona magari yatakayokupeleka kanisa lilipo. Jumapili hii usipange kukosa. Jibu lako limepatikana. Nyota yako imeibiwa kiuchawi, umepoteza kibali mbele za watu, heshima yako na utu wako vimepotea. Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako. Jumapili hii Ubungo Riverside. Anajulikana kama mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania. Mafundisho na mahubiri yake, wengi wamekuwa mitume, wachungaji, maaskofu na wengi wametoka katika huduma yake. Wiki hii watashindana lakini hawatashinda. Tutapanga mipango, itapangika. Wakituloga hatulogeki, kwetu hakuna kudumaa.
Sifu Yesu Kristo. Mwalimu alisema nitakuwa nanyi hata ukamilifu wa dahari. Mwalimu alisema nitakuwa nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa lugha rahisi nasema muasisi wa imani yetu Yesu Kristo aliwaahidi waliokuwepo kabla yetu, ambao tumelisi imani toka kwao, maarufu sana katika Biblia kama Senashala. Aliwaambia nitakuwa na ninyi hata ukamilifu wa dahari. Nendeni mkanitumikie. Kazi hii haitakuwa nyepesi kwenu. Kazi hii itakuwa nzito sana, kwa maana itagharimu hata maisha yenu na uhai wenu. Kazi hii ya kumtumikia haitakuwa nyepesi sana, itagharimu hata maisha yenu.
Utumishi huu unaowapa ni sawasawa na watuma kondoo kwa mbwa mwitu. Na watuma kondoo kwa mbwa mwitu. Kazi hii itakuwa na majaribu mengi sana. Itakuwa na miiba mingi. Nayo haitaacha kuwazuru, itawazuru sana. Maisha yenu yote yatajaa kusalitiwa. Mtakuwa ni watu wa kusalitiwa. Mwalimu anawaambia senashara, mausia yake ya mwisho kabla hajaondoka masaa machache, mtakuwa mnasalitiwa sana. Msaliti yule ambaye unadhani ni mwenzako, kumbe si mwenzako, mtu anayekuzunguka hivi. Sasa mtakuwa na watu kama hao wasaliti. Vile vile mtakuwa watu wa kuchukiwa. Kwa ajili ya kazi hii msitegemee kupendwa, mtakuwa watu wa kuchukiwa. Haitaishia hapo. Majina yenu wakati wote yatazungumzwa kama miongoni mwa majina ya watu washenzi. Mtaitwa washenzi kwa ajili yangu, hamtazungumzwa vizuri. Majina yenu yatanenwa vibaya. Vile vile mwalimu aliendelea kusema mtakuwa watu wa kuzingiziwa, watu wa kubambikiziwa tuhuma. Mtakuwa watu wa kuzingiziwa, wa kuzingiziwa tuhuma, mambo ambayo hamjatenda. Mtu kwa hisia zake, kwa maslahi yake, ya kuhesabu hivyo. Mtachukiwa sana, lakini nitakuwa nanyi hata ukamilifu wa dahari. Nitakuwa nanyi hata wakati utakapotimia. Nitakuwa nanyi hata wakati utakapotimia. Kwa hiyo msitegemee kupata heshima kubwa sana kwa kuifanya kazi hii. Msitegemee. Msitegemee kuitwa waheshimiwa. Msitegemee kabisa. Haitaishia hapo, mtashtakiwa wakati mwingine, mtapelekwa mahakamani, kwa vyombo vya kisheria, mtapelekwa barazani, na hukumu sio ya haki itatolewa dhidi yenu, wengine mtauawa. Kama waliweza kuuvunja mti mbichi, itakuwaje mti mkavu? Mwalimu alisema kijiti kibichi unakivunja, je kikavu? Lakini muwe na furaha, maana majina yenu yameandikwa mbinguni. Yameandikwa mbinguni. Lakini pia rudieni kwenye answer za kanisa, kwenye kumbukumbu za ufalme wa Mungu. Ndivyo walivyowatenda manabii waliokuwa kabla yenu. Nabii Isaya alichinjwa kwa msumeno. Nabii Yeremia alifungwa. Anawaambia sana shala, rudieni kwenye answer za kanisa. Yeremia alifungwa, Hezekia alifungwa, Musa alipigwa mawe.
Musa wale wale alikuwa akiwaongoza kwenda nchi ya ahadi, walimkataa kwa kiwango cha kumtupia mawe. Lakini shomoro haanguki chini hivi hivi tu mpaka Mungu amekubali. Ninyi ni zaidi sana, maana hata unywele wenu umehesabiwa. Lakini nawahakikishia mtakuwa yafunga duniani yataheshimika mbinguni. Ninawahakikishia mtakuwa yasema duniani ninyi tena ashara, na wale watakaorithi injili hii baada yenu kuondoka, wakitakao yasema mbingu, Mungu Baba atakuwa na yaheshimu. Mtakuwa walifunga duniani, limefungwa mbinguni. Mtakuwa na utashi wa kuwaondolea watu dhambi zao. Ninyi pamoja na zoruba zote hizo za kukataliwa na kusalitiwa na kubezwa na kung'ongwa na kupuzwa, lakini mtakuwa na utashi wa kuondolea watu dhambi zao. Ninyi uwepo wenu, kuwepo kwenu kutasababisha mahali palikuwa patokee maafa, maafa hayo Mungu atagairi asitokee. Mtafika kiwango cha kuwa taa, mwanga wa dunia unaotumainiwa. Mtafika mahala mtakuwa mwanga wa dunia unaotumainiwa. Kama vile chakula hakiliki bila chumvi, halikadhalika maisha ya wengi hayataenda bila ninyi. Maana ninyi ni chumvi ya dunia. Kama vile chakula hakiliki bila chumvi, halikadhalika maisha ya dunia hayataenda, ya walimwengu wengi hayataenda bila ninyi. Japo muwa chache sana, japo muwa chache sana, hamzidi 12, lakini Mungu ameridhia kuwapa ufalme wake. Mungu ameridhia kuwapa ufalme wake. Kundi dogo, lakini Mungu amelifurahia. Mungu ameridhia. Na kila mahala hamtahitaji watu wengi ili niwepo, na wahakikishia ikawa watatu tu kwa jina langu, nami nitakuwa na ninyi. Ikaa 10 itakuwa zaidi, ikikaa 50 itakuwa zaidi, ikikaa 200 zaidi, lakini kipimo ni watatu tu, mimi nitakuwa na ninyi. Ninyi pamoja na mna historia kama watu duni tu, wavuvi, lakini mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Hamjasomea mambo ya unajimu na usihiri na uganga na uchawi, hamna elimu hiyo. Lakini ninyi pamoja kwamba hamna elimu ya unajimu, mtakuwa mnatoa mapepo, mtakuwa mnatoa majini ndani ya watu. Ninyi ndio ile mamlaka iliyoasi ufalme wa Mungu zamani, ile itawekwa chini ya utashi wenu. Mtakanyaga enge na nyoka. Ukisikia Sumbawanga kuna uchawi, miguu yenu itakanyaga uchawi. Miguu yenu itakanyaga uchawi. Miguu yenu itakanyaga mashetani. Ninyi hivyo mlivyo. Na kamwe sintowaacha yatima. Naenda sawa, lakini nitawapa msaidizi mwingine anaitwa Roho Mtakatifu.
Kesho yenu mtakuwa mnayaona. Atakuwa anawaambia habari zenu za kesho na kesho kutwa. Hata siri za Mungu mtakuwa mnazifahamu. Baadhi ya siri za Mungu mtakuwa mnazifahamu. Ni rahisi sana ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko aliyebeba mizigo mingi ya hofu na mashaka kuuona ufalme wa Mungu. Mwalimu anasema rahisi ngamia kupenya pale kwa utajiri wa mashaka na hofu na wasiwasi akaingia ufalme wa Mungu. Nitakuwa nanyi hata ukamilifu wa dahari. Pamoja na tufani yote hiyo itakayotokea, msifadhaike, endeleeni kumwamini Mungu. Msifadhaike, endeleeni kumwamini Mungu. Maana mimi nimeushinda ulimwengu. Maana mimi nimeushinda ulimwengu. Maana mimi nimeushinda ulimwengu. Msifadhaike wala msiogope. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wanaotukana, wanaokutukana, wanaotutukana si jambo jipya, wanatimiza maandiko. Wanaotuzingizia wanatimiza unabii tu. Wanaotusaliti haishtui, wanatimiza unabii tu. Unabii ulisema mtasalitiwa. Wanaosema wewe shenzi wewe, wanatimiza unabii. Maandiko lazima yatimie, mtaitwa shenzi. Lakini kwa taarifa yao tuko ngangari. Tuko ngangari. Kanisa ni kijiti kinachoungua bila kuteketea. Kanisa ni kijiti kinachoungua bila kuteketea. Labda uko nakupeleka mbali sana, nirudi hapa. Wamwaminio Mungu ni kijiti kinachoungua bila kuteketea. Muamini Mungu ni kijiti kinachoungua bila kuteketea. Wewe unayetazama kikiungua, afu ukasema kinaungua, ukavunjika moyo, imekula kwako. Kwamba kinaungua, kinaungua ikikwisha, kinapitia kwenye moto. Hii ndoa inaungua kwenye moto. Ndoa ya waaminio hata ikiwa inaungua, wambea ili iteketee mtasubiri sana. Ni mfano tu, unaona ndoa inaungua, wewe kwisha, inaungua ile, kwisha. Haiteketeagi ndoa ya waaminio. Itaungua lakini haiteketei. Biashara ya mtu anayeamini Mungu inaweza kuungua. TRA wakaisonga songa hivi, lakini haitateketea. Mtu wa Mungu anaweza kupita kwenye madeni mengi, madeni mengi, madeni mengi ya kibiashara, tena ya bahati mbaya, kimazingira tu. Alikopa NMB au Standard Chartered sio au CRDB, ikaja corona, biashara ikayumba. Wambea mtabaki, sasa inaungua, inaungua kwa corona hii inaungua. Haitateketea. Haiteketea.
Ukitaka kujua, chukua maamuzi ya Musa tu. Chukua maamuzi ya Musa. Musa alipuuza mara kwanza, kinaungua, kinaungua, akasema kinaungua hiki. Kesho kinaungua tu. Musa akashangaa. Mlima Sinai. Musa akichunga kondoo wa Yethro. Siku ya kwanza kijiti kinaungua. Sasa kikifika kesho hichi kitakuwa kimeteketea. Anaamka kesho bado kinaungua. Na sio kikubwa, kichaka tu, akizidi mkono. Sio pale msitu, kijiti. Biblia inasema ungua msitu, ukisema kweli baada ya siku 3 utakuwa, kwa sababu ni msitu, baada ya kijiti tu kinaungua, hakiteketei. Asubuhi kinaungua tu. Kesho yake asubuhi kinaungua tu. Hichi kijiti Musa akasema hiki vipi hiki? Biblia yangu inasema akageuka kwa umakini, akakitazama upya kwa umakini. Kwa nini hakiteketei? My name Supercharge Baba Lao Transformer mzee wa saba. Samahani, nimejipachika mimi, lakini hata wewe unaweza kujipachika hapo hapo. Lakini ni unabii, hii baraka ni ibebe kwanza, maana mafuta yanaanzia kwa Haruni. Hicho kijiti ambacho kinaungua kiteketei ni mzee wa 7 jumlisha 7 700 katika jina la Yesu aliye hai. Hichi kijiti kinachoungua kiteketei. Haleluya. Kijiti kinachoungua lakini hakiteketei kinaitwa ni waaminio yasionekana, ni waaminio yasionekana, wanaamini yasionekana katika jina la Yesu aliye hai. Ni kijiti lakini kina Mungu. Usidharau siku ya mambo madogo. Ni kijiti kidogo lakini kina Mungu. Hezekia anasema usidharau siku ya mambo madogo. Unaunganisha hapo. Kijiti hakiteketei lakini kina Mungu. Kwa macho ni shagarabaga, ni upuzi fulani. Usidharau siku ya mambo madogo. Usidharau siku ya mambo madogo. Maana utawala wa Mungu ufinyangwaga ndani yetu kama chembe ya haradali. Kwa maana mhadali na mbuyu vinafanana hata umri wa kuishi. Lakini mbuyu huanza kama mchicha tu. Lakini tofauti kwamba huu ni mbuyu, huu ni mchicha, kinachotofautisha ni wakati tu. Mchicha ukiishi sana mwezi, lakini mbuyu kukua unachelewa sana, na mchicha kukua unawahi sana. Bado wiki mbili tu huu umeshakuwa. Kambuyu bado kapo tu. Lakini mbuyu unaweza kuishi miaka zaidi ya 150. Lakini ulianza kama mchicha. Kile kijiti kile kile Mungu mwenye mamlaka yote haya alisema kupitia kichaka. Tena alisema kwa mamlaka, kwa maagizo. Kana kwamba anaongea mtu ambaye wanafahamiana. Maana ndani ya moyo wa Musa ilichorwa Torati ndani yake kabla hajazaliwa. Ndani ya moyo wa Musa.
Masemo ya Mungu dhidi ya Abraham yalikuwepo. Bwana akasema, Moses, vua viatu. Alipogeuka Musa, ndipo Mungu akasema na yeye. Alipogeuka, utakapogeuka ndio utasikia sauti ya Bwana Mungu wako. Vua viatu, vua viatu, maana hapo ulipo ni Mamre, ni mlima utakaobeba historia ya dunia, mlima wa Sinai. Vua viatu. Ile kengele ambayo unasikia moyoni mwako akisema tangu utoto wako kwamba kuna Mungu wa Ibrahim, mimi ndimi Mungu wa Ibrahim. Sitaki niwasimange, maana mu wenye dhambi. Sitaki niwalaumu, maana hamko safi sana, mnaabudu misanamu. Lakini kilichonileta ni kuja kuwasaidia, ni kuja kuwapa mkono wa shirika, mkono wa heri. Nimekuja niwasaidie, nimekuja niwafute machozi, maana nimeona yanayowatesa, na sasa rasmi habari zenu zimenifikia, maana waliomba hata mbinguni. Sema amen. Na siku naomba Mungu akuja, alikuja siku waombi kabisa, ndio Mungu alikuja. Lakini waliomba mpaka mbingu ikajaa maombi yao, mbingu ikajaa huzuni zao, maumivu yao. Tutaungua, lakini hatuwezi kuteketea. Wanazuoni wote maneno haya wanayapenda sana. Mungu wetu anaweza kutuokoa. Shadrach alisema Mungu wetu anaweza kutuokoa. Lakini hata isivyokuwa hivyo, tutakufa tukiwa waaminifu. Hatuwezi kuusaliti ukweli tulioufahamu tangu utoto wetu. Tutakufa tukiwa waaminifu katika ile ambayo tuliliamini tangu utoto. Lakini nani ajuae? Mungu wetu anaweza kutuokoa. Hata azimio lililopitishwa la kuwatupa katika moto, Biblia inasema hivi, walikuwa kwenye moto, lakini ule moto ulikuwa hauna nguvu. Ulikolezwa mara 7 kuliko desturi, na walikaa katika moto. Lakini neno moja tu, sentence moja inasema ule moto ulikuwa hauna nguvu juu yao. Ule moto ulikuwa hauna Yako ya moyoni kwamba kuna mambo unapitia, lakini wengine wanadhani atakumaliza, kumbe hayana nguvu juu yako. Kwa macho yanaonekana, lakini hayana nguvu. Ndio maana tunaitwagwa sisi ni washindi, sisi ni watu wa ajabu, kwa sababu tunaona yasiyoonekana. Ule moto hauna nguvu. Moto ule ule akipita mwingine, Biblia inasema pale pale wengine kupita tu, nguvu yake, nguvu ya moto waliinusa kwa pua tu, ule moshi walikufa hapo hapo. Lakini wale ambao walikuwa ndani ya moto kabisa, ule moto ulikuwa hauna nguvu. Ukiwa mtu wa kuweseka katika mambo ya dunia, katika mapito na magumu, mtu wa kuweseka weseka, hata ukinibisha, hatima yako itakuwa mbovu tu. Dunia inataka watu ambao wanaamini mawazo yao na waishi kuyaamini, wanayaishi kwa gharama yoyote. Wanaamini mawazo yao na sio kuamini tu, wanayaishi kwa gharama yoyote, hata kubaki peke yake atayaishi mawazo yake. Mabadiliko yote makubwa unaona duniani yaliletwa na watu imara, watu wenye misimamo. Hakuna watu dhaifu Mungu aliwahi kuwatumia hata kidogo. Ndio watu wenye akili huwa hawasubiri matukio ili watoe maamuzi. Hawaishi kwa matukio, wanajenga mfumo wa maisha. Maana mfumo una tabia ya kumeza matukio mabaya na kuyafinyanga na kuyatupa hata jehanamu. Ndio ule moto ulikosa nguvu juu yao. Na hili neno linajirudia. Kusoma kitabu cha Joshua kinasema Rahabu anatoa siri ya nchi yake. Mnaona askari wetu Si mnaona wana silaha Wako imara Haya ni maboksi tu. Ndani nguvu zimewaishia. Hawa askari wetu ambao mnawaona hawa wanalinda nchi hii dhidi yenu. Si mnaona wako imara, wako juu ya ngome ya Yeriko Haya ni maboksi tu. Ni makina Fidodido. Ni maaskari ya maboksi tu haya, nguvu zimewaishia. Kwa nini zimewaishia nguvu? Waliposikia habari zenu. Waliposikia habari zenu, nguvu zimewaishia. Kwamba taifa linalokuja kutukabili lina historia. Miaka 40 iliyopita lilipita katikati ya bahari ya Shamu kana kwamba linapita katika nchi kavu. Taifa vamizi iliyotuijia ni taifa la Wayahudi. Usiku natembea na nguzo ya moto, ilikotoka haijulikani, ni 10 jumlisha 10 700. Kitendo cha wao ndio kitendo cha wao kusikia wanakabiliana na taifa kama hilo, nguvu zimewaishia na mioyo yao imewaacha. Tunarudi hapo. Kama Wayahudi walikuwa na msimamo, wanaangalia kwa nje, swagekwisha. Walikuwa wanaangalia tu hao maaskari wana nguvu, wako ngome mazito, wana silaha za kisasa, kwisha. Lakini Wayahudi waliangalia jeshi la Wayeriko kupitia ahadi za Mungu. Walivaa miwani inayoitwa ahadi za Mungu.
Ambao wapumbavu japokuwa ni imara kijeshi, lakini wingu limehama liko upande wetu. Na Rahabu anatoa siri kwamba kina baba hawa jamaa, Mungu anisamehe, ni wanaume suruali tu hawa, kuishi naye hawa. Niko hapa ndio hata wewe mwanaume suruali tu. Wewe unajua hata bajeti ya gauni ya mume wako, ya mke wako, hujui mke wako gauni lake shilingi ngapi? Amevaa tu unashangilia, nakupendeza wewe mwanaume suruali. Kesho anavaa lingine, hii ndio kabisa, hii ndio kiboko. Wewe mwanaume suruali. Mama nani, watoto wamekula? Wamekula. Huulizi hayo maana yake umetoa wapi? Unasema nashukuru sana. Unaenda kulala. Wewe ni mwanaume suruali. Siku hizi wanawake ndio wachapa kazi, ndio ita maendeleo kuliko hata wanaume. Ni wa ukoo wenu. Hao wanaume ambao hawachapi kazi wanaziliwa na wanawake ni wanaume wa ukoo wenu. Ukiona mwanaume ameendelea, nyuma kuna mwanamke pumbavu. Ukiona imeendelea, nyuma kuna Mungu. Na kama inakukera basi, na hata ukiona mwanamke naye ameendelea, nyuma kuna mwanaume. Hiyo mnafikiri misamiati ni mizuri, inawaharibia nyenyewe wanawake. Mnafanya haya majamaa ya bweteke. Wanawake ndio wanawake, ndio wenyewe, ndio wanaweza, ndio familia. Inabweteka tu jamaa tu. Inatoka saluni kunyoa nywele nyumbani. Si mezani ndio mnaweza. Basi hawa wanawake ambao wanaleta maendeleo nyumbani, si mwanamke ndio nyumba, ndio familia, ndio chapati, ndio vitumbua nyumbani mwanamke, ndio wanawake wa ukoo wenu. Sisi kwetu, wanaume wa kwetu, mimi ni chifu Mwasanduve. Kwenye maa yangu nikiona kuna mwanaume alimi anakunywa pombe na muazibu. Nataka mwanaume anakuwa wa kwanza kuingia shambani, wa mwisho kutoka. Ndio kwetu, si kwenu. Na sio kwenu, kwa Waafrika wote ndio tulivyo. Hao ambao wanawake ndio wachapakazi ni kwenye ukoo wako wewe. Sisi kwetu wanaume ndio wachapakazi. Kwetu kazi ya mama ni kulea watoto, kuhakikisha watoto wanakuwa katika maadili aidha ya Kikristo au ya kikabila au ya kifamilia. Ndio kazi ya mama. Kwetu kazi ya mama ni kulea watoto, kuhakikisha watoto wanakuwa katika maadili aidha ya Kikristo au ya kikabila au ya kifamilia. Ndio kazi ya mama, kulea watoto. Watoto kuambia jambo hili ni mwiko, ili mwiko, ili mwiko, ili hapana. Ukija jioni kuku ziko ndani, mayai, soda, chipsi, bagia, mandazi, vitumbua na pilipili unawaletea watoto. Ndio tunakubaliana kwamba inawezekana kwa na kipindi cha mpito mama akawa ndio ameshika familia, lakini jambo la muda la dharura, sio ndio maisha. Hawa ni wanaume suruali tu. Jeshi hakuna jeshi hapa. Nguvu zao zimewaacha kwa kusikia habari zenu tu. Tarajia mambo kesho Jumatatu yanakwenda kuwa bamba. Haujakosea mahesabu. Umekutana na mtu anaitwa Yesu wa Nazareti, rafiki yake Anton Chifu Mwasanduve.
Nimezaliwa na nimeanza kuwa mtumishi wa Mungu, sijawahi kumwombea mtu na Mungu asinisikie.
Nenda ukabarikiwe, ukabarikiwe. Nenda ukapone, nenda ukapone, ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe.
Watashindana lakini hawatashinda kwa jina la Yesu aliye hai. Tuna uwezo wa kwenda kama nyati katika safu za anga, maana uwezo wa malaika unasimama upande wa kanisa. Kama sawa, tuseme sawa sawa.
Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako, Transformer, Supercharge, Caterpillar, SMG, Chifu Mwamtembe. Wiki hii atagawa maji ya upako aliyoyaombea yeye mwenyewe siku 21. Maji ya miujiza. Una magonjwa yasiyopona, una mikosi, una maumivu katika maisha, unafanya mambo hayaendi. Jumapili hii maji ya miujiza yaliyoombewa na mzee wa upako, mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania, aliye na mafundisho yenye mashiko Tanzania, atagawa maji Jumapili hii kuanzia saa 4 asubuhi katika ibada na maombezi Ubungo Riverside kwa mzee wa upako.
Huu ni mwaka wa viwango vingine. Mungu wetu ametutangulia katika jina la Yesu. Yaliyoliwa na palale na madumadu yanakwenda kurudishwa. Miaka yetu ya hasara inakwenda kufidiwa. Tangu Seru hata Kilimanjaro hata Rungwe hata bahari zote ya nchi zitasujudu, manake Mungu wa Ibrahimu ametutangulia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ili kurudisha yote yaliyoliwa na palale na nzige na madumadu. Kwetu hakuna uganga wala uchawi utakaofanikiwa, asema Bwana wa majeshi. Haleluya!
Ukifika Riverside utaona magari yatakayokupeleka kanisa lilipo Jumapili hii. Usipange kukosa. Jibu lako limepatikana. Nyota yako imeibiwa kiuchawi, umepoteza kibali mbele za watu, heshima yako na utu wako vimepotea. Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako. Jumapili hii Ubungo Riverside. Anajulikana kama mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania. Mafundisho na mahubiri yake, wengi wamekuwa mitume, wachungaji, maaskofu na wengi wametoka katika huduma yake. Wiki hii watashindana, lakini hawatashinda. Tutapanga mipango, itapangika. Wakituloga hatulogeki, kwetu hakuna kudumaa.
Inasema Rahabu akawaambia Wayahudi, ninachoomba mniapie, miongoni mwa watakufa leo kwa upanga wenu mimi sintokuwepo. Na ndio maana tunasema kila mtu amwendee Mungu, lazima uamini Mungu yupo. Ukijihuzunisha mbele za Mungu namna hii, jua Mungu yupo. Lakini kila mahala wanapoingia watu wa Bwana kujihuzunisha mbele ya Mungu, shetani yuko miongoni mwao. Jua hilo. Mapepo yako miongoni mwenu. Yakobo anasema shetani anaamini kuwepo kwa Mungu kwa kiwango cha kutetemeka. Mkikemea na kumfunga, mnamzoofisha tu katika utendaji wake, lakini ana kibali cha kushiriki pamoja nanyi nyuani mwa Bwana. Mkienda kwenye nyua ya Mungu hivi, shetani yupo. Ndio maana hapo ulipo huna utulivu wa mawazo. Ni mwili tu uko hapa, lakini mawazo yako Kariakoo, mawazo yako nyumbani. Bado na mashaka kama nywele zako sio ulichana vizuri, maana shetani hujihuzunisha na sisi. Bado shetani anakuambia kwa mzee upako hakuna unabii bwana. Hakuna mzee upako hatabiri.
Yana anahubiri tu, si nitaka watu wanaotabiri bwana. Mimi nasema nikutabirie? Nikutabirie? Tabiri. Naona una miguu kama farasi. Shetani huwaga miongoni mwetu. Na ndio maana usiku ukiamua kuomba utashangaa usingizi ulikotoka hujui. Usingizi ulikotoka hujui. Na ukisema acha nitaomba baadaye, usingizi unaisha hapo hapo. Kila maamuzi ya kusema nataka niende nyumbani mwa Bwana, shetani husonga na wewe. Amebeba furushi la mashaka na hofu na wasiwasi kukutwisha. Huamini hata unachoomba, huamini hata Mungu unayemwamini. Wakati sharti la Mungu la kwanza, lazima uamini kwamba Mungu yupo. Na shetani anakuorozeshea majibu yako ambayo hajajibiwa, anakupa orodha. Hili alikujibiwa, hili alikujibiwa, hili alikujibiwa. Unaona? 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 Unaanza kulia kilio cha kukata tamaa. Moyo wa kukata tamaa unaanza. Mawazo ya kurudi kwa waganga wa kienyeji yanaanza tena upya. Wacha nikapige ramli tu. Haujamkomoa mzee upako, umejikataa mwenyewe. Wewe ni askari aliyeshindwa vita. Wewe ni Kora aliyefia jangwani. Wewe ni Miriam aliyefia jangwani. Wewe ni Yuda aliyesaliti mawazo yake mwenyewe. Na Bwana anasema kwa maana umenikataa nami nimekukataa. Ukiamua kwa Mungu basi naona Mungu ajibu maombi, napiga ramli, umemkataa. Anasema katika Amosi, na mimi nimekukataa. Maana inafika mahala Mungu namlinganisha na matangazo ya mitume na manabii kwenye redio. Njooni kesho, njooni kesho. Mungu hayuko hivyo. Ukimkataa anakukataa. Haya ni matangazo, sio ubiri tu. Natimiza wito. Nachochea karama. Ni yetu sisi. Lakini Mungu kule huwezi kumtania. Ukaambia Mungu nakukataa na kwenda kupiga ramli, anakukataa. Nilisema jana hapa kwenye maombezi ya Basha Ukombozi. Mimi mwaka 88 nilikunywa sumu mara 2 na 3. Mungu hakuniacha. Pamoja iliyokuwa ni sefa yake alinikataa. Nilikaa miaka 3 bila kuona uwepo wa Mungu. 88 ilikuwa na huu na 9 huu 90 ndio Mungu akanirehemu. Nikaanza kuweza kusema hata Bwana asifiwe. Naye alinikataa. Amejaa neema. China yote ni ya kwake. Japani yote ni ya kwake. Musoma yote ni ya kwake. Ni tajiri wa watu. Amejaa neema, anaweza kumuinua yeyote yule. Hata bila kumtegemea. Anaweza kumuita yeyote yule, hata bila kumtegemea. Sema amen. Tunawapata Mungu mwenyewe. Walipoambiwa nyinyi nani mtaka kuondoka, walinyenyekea. Wakasema Bwana, twende kwa nani? Hata walipoulizwa mtaka kuondoka, wakanyenyekea. Wakasema Bwana, twende kwa nani? Maana wewe unaweza una maneno ya uzima. Nasema hata bila Chief Mwantembe, jua litoka huko litasimamia huko. Hata bila Chief Mwantembe, injili inaweza kuhubiriwa kupitia jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Kwa Mungu hakuna mtu special. Usijidanganye. Utatusumbua sisi ndio binadamu wenzako. Lakini Mungu ngo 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 ngo. Hana macho, hana pua, Halali, hachoki, hasinzii, haoni njaa, hakai, hasimami. Kwa sala ajabu. Haoni njaa, hali, halali, hachoki, hatembei, hasimami, hachuchumai, hakai, hana macho lakini anaona, hana mdomo lakini anasema. Yupo tu. Hafi wala hajazaliwa, yupo tu. Utamtania? Utamtania? Nikiwa mimi wewe nitaambia Mungu, nakuhitaji kuliko jana. Nakuhitaji kuliko jana na juzi. Siwezi kuishi bila wewe. Maisha yangu hayana maana bila wewe. Kama kufa nitafika kwenye madhabahu hii ya Mamre. Mabega tupandishage sisi wahubiri na maaskofu. Mimi pale nimeacha kusali bwana. Tupandishage sisi. Au mke wako. Hujanisalimia basi kesho nalala huko huko. Mke wako ndio mpandishage mabega huko. Au kununa nuniage mume wako. Habari za leo? Nzuri. Umepika? Angalia huko jikoni. Sio Mungu. Sio Mungu. Sio Mungu. Narudia tena, sio Mungu. Sio Mungu. Yesu, Yesu, aliniita njoo na maji, maji ya uzima. Heri wewe mtu wa Mungu, wewe umebarikiwa sana, maana wewe ni mtu mnyenyekevu, unamtafuta Mungu bila kuchoka. Wewe ubarikiwe sana na uendelee hivyo hivyo, na Mungu akurehemu na Mungu akusaidie. Kwa hiyo shetani hujihuzunisha miongoni mwenu, hivyo imeandikwa. Na ndio maana ukifika pale, kauli yako ya kwanza mbele ya Mungu ni kutambua ukuu wake. Ni kutambua ukuu wake. Aidha ukiongozwa na sala ya Bwana, na kutambua kwa Mungu anahusika na maisha yako. Wewe ni familia ya ufalme wa Mungu. Hata kama una mambo mengi, mateso mengi yanakuzidi, lakini fahamu Mungu ni mkubwa kuliko unayopitia. Usiende mbele za Mungu ukiwa umetukuza matatizo na maumivu ulionayo. Unajiondoa mahali pa kusikilizwa na Mungu. Kumbuka sababu ya kwanza ya Mungu kutuumba, alikuwa anatafuta watu wa kutukuza jina lake. Mwambie Mungu, wewe ndio ulibadilisha maji yakawa divai. Wewe ndiye uliyesema iwe milima ikawa milima. Fadhili zako ni za milele. Ulisema awe binadamu akawa binadamu, maana fadhili zako ni za milele. Mfu wa siku 4 Lazaro ulimfufua, kwa maana fadhili zako ni za milele. Wakoma 10 uliwatakasa, kwa maana fadhili zako ni za milele.
manane ulitembea juu ya bahari, kwa maana fadhili zako ni za milele. Sara, mama wa miaka 70 alizaa, maana fadhili zako ni za milele. Miamba ilitoa maji, kwa maana fadhili zako ni za milele. Liko lango moja wazi, lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango, lango la mbinguni ni wazima, ndugu tuingie lango halijafungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango la mbinguni ni wazi, tukipita lango hili tutatua mizigo tuliyochukua kwanza, tutavikwa uzima. Lango Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango, lango la mbinguni ni wazi, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa maana fadhili zake ni za milele. Haujasema kuhusu ugumba wako, ugumba wa mjomba wako, macho yanasumbua ya babu, ya babu, ya mjomba, sina biashara. Umesema tu ukuu wake, maana fadhili zake ni za milele. Pale pale Mungu anaanza kukupenda. Mungu anaanza kukupenda. Kwanza umemwamini, kisha umetimiza makusudi ya yeye kukuleta duniani ili umwabudu. Anaanza kukupenda. Anaanza kuona hiki ni chombo kiteule. Hawa ndio watu ambao niliwaumba kwa makusudi kamili. Hawa ndio watu ninaowatafuta hawa. Hawaendi kwa Mungu kumtuma kama messenger au kama mfanyakazi wake. Mungu, sina gari, nataka nyumba, nataka mtoto, nataka kiti, nataka meza. Wanatambua mimi ni baba yao. Wanatambua ukuu wangu. Wanatambua fahari yao. Mimi ndio chimbuko lake. Na katika mikono yangu kuna uwezo wa kumpa heshima yoyote yule. Ndio. Ndio. Pale pale Mungu anaanza kukupenda wewe. Hatua ya pili, wewe sio safi sana. Mama yako alikuwa mjui Mungu wala babako. Mmeishi katika hali ya dhambi tangu misingi ya dunia. Mmefanya mambo ya ushirikina na yasiyofaa. Tubu kwanza. Tubu, mwambie Mungu samahani. Samahani. Hatustahili kugusa msalaba wa Masiha kwa makosa yetu na dhambi zetu za mababu na mababu. Mungu nisamehe, mimi sistahili. Sifai kuwa sehemu ya uzao wa Ibrahimu. Nahitaji neema na huruma zako tu.
Tu. Mwambie Mungu, kwa asili mimi si mtu mbaya. Ubaya huu umenikuta barabarani, mimi kwa asili niumbwa kwa mfano wako, naomba unisamehe. Mwekee Mungu ahadi kwamba kwako nitakuwa mwaminifu hata mauti. Kwako nitakuwa mwaminifu hata parapanda itakapolia. Mungu anajua nikiwekeza heshima yangu kwa mtu huyu, nikamchilia utukufu wangu kwa mtu huyu, nitavuna. Huyu sio barazuri, huyu ni mtu mwenye maana tangu ndani ya moyo wake. Ana kalba ya kulicha jina langu huyu. Huyu hafuati maombezi, huyu ananifuata mimi. Huyu sio mwana maombezi, huyu ni mwana wa Mungu. Maombezi yawepo yasiwepo, huyu ni mteule. Mikate iwepo isiwepo, huyu ni mteule. Huyu ni Ayubu mwingine. Katikati ya majaribu, watoto wamekufa, magonjwa tele, Ayubu anasema fungueni kanisa, ibada ziendelee katika jina la Yesu aliye hai. Aliposema Bwana alitoa, Bwana alinipa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Katikati ya vifo vya watoto, Ayubu anasema ibada ziendelee. Maana duniani nilikuja uchi, nitarudi uchi. Ninachojua mtetezi wangu yu hai. Kuwepo kwa Mungu wangu hakutegemei nilivyo navyo. Niwe navyo nisiwe sina, Mungu wangu anaishi milele na hata milele, milele na hata milele. Unakuwa umetenda kwa sehemu yako, na kwa hakika mwaminifu naye atatenda kwa sehemu yake. Umetenda yanayokupasa na Mungu atatenda yanayompasa. Huko Mungu kumwendea kumtuma tu, kumtuma tu, kumtuma tu, bila kujua una machale matatu shingoni, chale mengine tumboni, mengine kwenye nyao ulichanja. Hata hivyo moyo wako bado uko nusu nusu. Na sio nusu kwa Mungu, nusu kwenye maombi, nusu kwa waganga. Kwa Mungu ndio haupo kabisa. Bado unahitaji Mungu akubariki. Mungu yuko tayari kumwinua mtu yoyote ambaye atamhakikishia kutunza heshima yake kama Mungu Baba. Mungu tayari kumbariki mtu yoyote ambaye atamhakikishia Mungu ukinibariki kama Yakobo, ruhusu na kwenda nikiwa maskini nchi ile, nikirudi na ukanibariki, nitakutumikia kwa zaka na kwa dhabihu. Na Mungu anasema wazi kitabu cha Isaya, dhambi zenu ndio zimenitenga mimi na ninyi. Uko ufa miongoni mwangu, mimi na ninyi hatukutani. Ninawapenda sana. Tatizo ni dhambi zenu. Maana mkono wangu si mfupi na sikio langu si zito hata nisisikie. Anza hapo kutubu hizo dhambi kwanza, na Mungu kumwahidi kwamba sintakuja kukukana. Maisha ni wewe, maisha ni mimi, mimi ni wewe, wewe ni mimi, hata ukamilifu wa wakati wa Yesu Kristo wa Galilaya. Sema amen. Hapo mwanangu nakuhakikishia 100% uwezekano wa kwenda viwango vingine ni 100% katika jina la Yesu. Uwezekano wa kukopesha bila kukopa ni 100%. Uwezekano wa kuwa kichwa ni 100%. Uwezekano wa kupona magonjwa yako yote ni 100%. Uwezekano wa kutawanyika maadui zako ni 100%. Haleluya!
Kusema Biblia inasema, nyamazeni mbele zangu enyi visiwa, na mataifa wapate nguvu mpya, na waje karibu wakanene, tukaribiane pamoja nami katika hukumu, hao waitwao kwamba ni miungu. Visiwa vimeona uwezo wangu, vimeogopa. Mimi ni wa kwanza, tena mimi ni wa mwisho, mimi ndiye. Dunia mbele yangu inatetemeka. Watasaidiana wao kwa wao, hao walichao jina langu. Wataambiana kila mmoja, wewe nawe mkuu wa ushujaa, maana Mungu yuko mmoja na sisi. Nawe ni mtumishi wangu, nimekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Wewe ni mtumishi wangu, nimekuchagua. Wewe ni mzao wa Ibrahimu aliye rafiki yangu. Nimekushika toka misho ya dunia. Nilikushika toka misho ya dunia. Nimekuita toka pembe zake, nikwambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua na kamwe sintokutupa. Na kamwe sintokutupa, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Haya maneno nayasema kwako, maana yamesema na mimi tangu usiku wa saa 9. Kwa nataka nikushirikishe. Tangu ilipotimu saa 9 usiku, Biblia ikasema pamoja nami na wewe pamoja. Kwa Mungu anasema hawezi kutuacha, maana ametuchagua, hawezi kututupa. Tusiogope, kwa maana yeye yuko pamoja na sisi, na wala tusisubutu kufedheheka, kwa maana yeye ni Mungu wetu. Anaahidi, anasema nitawatia nguvu, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia sana. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia sana. Naam nitakushika kwa mkono wako wa kuume. Naam nitakusaidia sana, naam nitakushika kwa mkono wako wa kuume. Nitakushika kwa mkono wangu wa kuume, tena nitakushika kwa haki yangu. Kwa haki yangu nitakushika. Tazama wote ambao wana hasira juu yako, wana wivu na wewe, wana kijicho juu yako, Bwana anasema watatayarika na watafadhaika. Isaya 41:11, watatayarika na watafadhaika. Watu wote wanaoshindana na wewe watakuwa sio kitu, kisha wataangamia kabisa. Watapotelea mbali kiwango cha wewe kuwatafuta bila kuwaona. Hao wanaokupinga wewe watakuwa si kitu, watakuwa makitu ambacho hakijawahi kuwako chini ya jua. Kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako. Narudia tena kukueleza, usiogope, nitakusaidia. Usiogope wewe uliye mdudu, uliye kiumbe kidogo mwenye kudharauliwa, wala watu wangu Israeli wasiogope. Mimi sio tu Mungu kwenu, lakini mimi ni mkombozi wenu. Jina langu ni Mtakatifu wa Israeli. Tazama, na mpango wa kufanya kuwa kiumbe kipya chenye manufaa, tena kwa kazi maalum. Nitakupa uwezo mkubwa utakaosababisha milima na majaribu visujudu mbele yako.
Utakuwa na nguvu ya upepo wa kisulisuli. Na wewe katika maisha yako yote utafurahi katika Bwana, na fahari yako itakuwa nguvu ya jina lake. Mimi ni maji, njoo kwangu unywe maji kama hautaona kiu. Isaya 41. Ninaahidi tena, Israeli, sintokuacha, sintokusahau. 10 jumlisha 10 ni 700. Kwa maana nitapanda jangwani mwelezi. Jangwani mielezi wa yote inaota sehemu yenye rutuba. Ukipanda jangwani mwelezi haufiki hata baadaye unasinyaa. 10 jumlisha 10 700, anasema mimi nitasubutu kupanda mwelezi jangwani. Adui wa mwelezi ni jangwa. Jangwa, mwelezi ni kushnei. Kumbukeni mwaka 2020 tuliuanza na corona. Uchumi wa dunia utikisika. Lakini sisi bado tunaishi. Tumekuwa mielezi jangwani katika jina la Yesu. Ile miti ambayo haina urafiki na jangwa, mshita, wadasi na mbona, nitaipanda nyikani. Mimea hii haina urafiki na nyika, lakini ni 10 jumlisha 10 ni 700. Nitapanda nyikani ili dunia ione tena ipate kufikiri na kufahamu pamoja ya kwa mkono wangu una nguvu ya ajabu. Mimi ndimi mtakatifu wa Israeli, muumba mbingu na nchi.
Upako Katapila ama Transformer umeteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Amegeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia luninga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa kwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno la Mchungaji Antony Lusekelo ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo. Fika Ubungo, utaona makutano ya barabara iendayo Kimara ikitokea Magomeni, na hapo hapo yako makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni Interchange. Mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaona bango kubwa la Antony Lusekelo likikuelekeza mahali kanisa lilipo. Huduma ya usafiri inapatikana hadi kanisani kwa mzee wa upako. Huduma hii inapatikana kesho Jumapili. Nyote mnakaribishwa kuhudhuria maajabu ya Bwana Mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote na makabila yote na dini zote.